What's going on, guys? It's Jazzy, and today I'm here with the Vice President of the United States of America.
Hey, Mr. Sense.
How you doing?
I'm doing good.
Wengi huenda msiamini, huyu ndiye mtoto alitimiza ndoto zake angali mdogo kabisa. Anafanya interview na watu wazito, mastaa wakubwa, mpaka watangazaji wakubwa bado hawajafikia hapo. Anaitwa Jazz Lane Gebler, alizaliwa kule Brooklyn, New York mwaka wa 2010 May 10. Amefanya interview na watu wazito kama Cardi B, 50 Cent, Jay-Z, Nicki Minaj, Alice Kamara na wengine wengi.
You're helping run the country.
Yes.
But when you do have time to yourself, what is your favorite thing to do?
Well, I work out every morning, even if it's only half an hour. But for me, that's a time to just kind of, it's like mind, body, and soul.
Right. What's going on, guys? It's Jazzy, and today I'm here with the one and only Miss Saweetie. Miss Saweetie, how you doing today?
Hey, baby girl.
Everyone knows musician on stage, but they don't really know them off stage. So come on, Zlatan.
Listen, we don't do mistake. He came to visit me. Yeah?
¿Alguna vez pensaste que años después de retirarte del fútbol, niños y jóvenes te mirarían como un ídolo aunque nunca te hayan visto jugar?
Jazz Lane Gebler, ukipenda Jazz. Kwa YouTube mpaka sasa naona amefikisha 720K subscribers YouTube hiyo. Instagram pale mnapenda kupeleka ubea wenu, naona amefikisha 1.3M. TikTok pale mnaenda kutingiza ako na 1.7M. Ya mazi, naona ni mtu anaona mbali kabisa. Hey, mtoto mpambanaji kweli kweli. Jazz ako na 14 years saizi. Na kupitia mitandao yake ya kijamii inaonekana anaingiza kwa mwezi anaingiza $20,000. US dollars 20,000. Ya Jazz manzi shujaa huyo kabisa.
Hey, Mr. Sense.
How you doing?
I'm doing good. Hey, do you have any advice for kids facing obstacles that you have faced?
Facing obstacles that I have faced. Oh man.
Ya, anaitwa Eric Saba, lakini ndo nataka kabla ning'oe nanga nikuulize hivi. Una miaka ngapi kwa mitandao ya kijamii? Je, mitandao ya kijamii imekuingizia chochote? Ama unaingiza nini kwa hiyo mitandao ya kijamii? Una kurasa ngapi za mitandao ya kijamii? Inakuingizia nini? Ama kazi yako ni wale tu kazi yao ni kutukana mastaa wa kiposti, wengine kutafuta mahali pa kundanga kwa mitandao ya kijamii, wengine wanatafuta wazee wenyewe kwa mitandao ya kijamii. Mazee, hii ni life, hii ni maisha. Si eti kila mkigombana na boyfriend wako unakuja kupost pale. Haituhusu hiyo mazee. Fanya kitu alafu kesho ndo kuja kumbuka kama Jazz.
What's going on, guys? It's Jazzy, and I'm here with the one and only Sean Paul.
The time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature.
Mr. Paul, how you doing today?
What's up? I'm very good today.
Kabla niingie mitini, nataka nikufahamishe hivi. Jambo lenye hasara kubwa kuliko upofu wa macho ni kuwa na macho yenye kuona lakini ukawa na upofu wa akili. Kamata lilo na kuacha nalo. Naitwa Eric Saba 260 na hii ni Saba TV.
Peke yangu naona bora peke yangu, sina kitu kwao sisaminiki, hivyo sidhani nahitaji kuwafikiria. Ndani yangu peke yangu, ndani yangu mimi.
Yeah man, this is Eric Saba 260.
Nimezaliwa peke yangu na nitakufa peke yangu, na siku ya 10 ya mwisho takuwa ni juu yangu. Sitokuwa na mtu ndani ya kaburi langu, nitawacha wote isipokuwa nafsi yangu. Popote napokwenda lazima nijiamini, hata kivuli changu hakitokuwa na mimi. Dunia kama vita, madui pembeni yangu, napigana kiume ama zao ama zangu. Nilitoa upendo wa dhati kwa marafiki sadiki, wengi wao ni wanafiki, wanachuki, fitina, vijiba na ukatili, vyote vimeshamiri kwenye himaya ya dili. Shida zangu za kwangu.